Karibu sana Ayo TV, na hii ni baada tu ya kuipokea taarifa ya mwimbaji Ommy Dimpoz ambaye yuko kule South Africa. Tulisikia hivi karibuni alikuwa anaugua na tukapata taarifa yake kile ambacho kinamsumbua ikiwa ni kuhusu koo lake lile. Sasa Ayo TV tukasema isiishie hapo hapo kwa sababu hatujapata udambwi vizuri, tukamtafuta daktari ambaye yeye anaweza akatufafanulia si kwa ugonjwa tu Ommy Dimpoz, je, hata kama wewe mtu ambaye ukapata dalili za namna ile unaweza ukajikuta ufuate hatua gani ili uweze kusaidika. Tuko na daktari atajitambulisha majina yake na mengineo, alafu then utapata kufahamu zaidi. Dr. Ishmako, kwa majina unaitwa nani?
Asante. Mimi naitwa Dr. Robert Mongi.
Robert Mongi, ambaye ni daktari wa nini?
Yes. Mimi ni daktari wa binadamu. Yes.
Sawa, na maana umeona hii kesi inayomhusu Ommy Dimpoz, na sisi tungependa labda kufahamu kwenye issue, kwenye masuala mfumo wa koo pale pale, ni vitu gani huwa vinaweza vikasababisha mwanadamu labda mfumo wake ule ukashindwa labda kupitisha chakula pale?
Sababu zipo nyingi. Inaweza kuwa ni infection tu ya kwenye njia ya chakula, esophagitis inaitwa kitaalamu. Sababu nyingine inaweza ikawa labda kama hivyo vitu vinaitwa corrosive agent ambavyo ametumia kama msanii Ommy Dimpoz alivyosema amemezwa sumu labda. Ehe. Sababu nyingine inaweza ikawa tunasema kansa, magonjwa ya kansa yanaweza kusababishwa kwamba koo la mtu, yani ile actually sio koo, maana koo ni njia ya hewa zaidi, tunazungumzia ile njia ya chakula, ingawa ndo ziko karibu, ambayo ina yenyewe inaweza kumsababishia vile vile akashindwa kupitisha chakula chake. Na zipo sababu nyingine kama gesi kupanda, inaitwa gastroesophageal reflux disease. Ikikaa kwa muda mrefu inaweza kumsababishia mtu matatizo hayo ya kutokupitisha chakula.
Okay. Sawa, kuna kwenye hiyo issue ya sumu ambayo hata Ndaendo ilimkuta, ni sumu za namna gani?
Yes.
Yaani kuna aina ngapi za sumu ambazo zinaweza zikakaa mwilini sana, au huenda kwa kesi kama yake inaweza kuwa ni sumu ya namna gani kama imesababisha vile?
Sasa hatuwezi kuzungumzia kwa kesi yake exactly kwa sababu sumu ziko za aina nyingi. Ziko za aina nyingi sana. Na kama tunavyojua sumu, kuna sumu za kumeza, kuna sumu nyingine unaweza ukavuta tu, kuna za kugusa kama unaking'atwa na nyoka kwa mfano hizo. Lakini kwa kesi kama iliyompata msanii Ommy Dimpoz, ina maana kama alivyosema yeye, ina maana kwa sisi tunasema yalitumia kitu labda kine corrosive agent, yani kitu ambacho kilienda kikaunguza ile njia yake ya chakula. Na sasa sumu zipo za aina nyingi. Unajua sumu, unavyozungumzia sumu ni kwa kitaalamu sisi tunasema ni kitu chochote harmful kwenye mwili wa binadamu ni sumu. Hata dawa unayotumia iki expire, dawa ya kawaida tu hii na yenyewe inaweza kuwa sumu vile vile. Yes. Kwa hiyo ina maana kwa yeye kesi yake inaonekana ni kama ni kitu alitumia au kwa njia sasa ya kula, labda either kilikuwa ni kwenye chakula au kinywaji ambacho kilimuaffect. Na mara nyingi sana hivi vitu tunasema vinaweza kukaa kwenye labda grupu mbili, either acidic or alkali agent. Yes. Kwa hiyo sasa of course it's difficult kujua exactly sasa kwa yeye ni aina ipi haswa aliyoipata, lakini mara nyingi either inaweza kuwa ni acidic au alkali, na mara nyingi zaidi alkali ndio inasababisha zaidi matatizo ya koo, wakati acid inasababisha zaidi matatizo ya tumboni kama ukitumia.
Okay.
Yes.
Okay.
Na sasa ni ngumu sasa kujua kwa sababu hivi aina hizo za sumu zinapatikana kwenye vitu vingi. Kwa mfano chemicals mbalimbali kama sabuni, hizi chemicals za kuchanganyia rangi kwa mfano, zote zinaweza kupatikana. Sasa kidogo inakuwa ngumu kwa kesi yake kujua ni kitu gani hasa alipewa ambacho kinaweza kumletea madhara.
Okay, na kwa mtu wa kawaida sasa atajigunduaje na ugonjwa huo? Ni dalili zipi ambazo zinaweza zikakuonyesha una tatizo kwenye mfumo wako wa chakula?
Nafikiri kwenye mfumo wa chakula kwa kesi kama hiyo, mara nyingi inakuwa ni unapata shida ya kumeza chakula. Kwa kitaalamu tunasema dysphagia. Yani unakuwa unapata any difficulty in swallowing. Ndio, kwa hiyo mtu anakuja anaanza kulalamika, anaweza kaanzia labda Sasa vyakula unajua vinaweza vikawa viko kwenye solid state, yani ile vigumu kama ugali kwa mfano, alafu kuna labda uji, kuna mpaka maji, yani kwa hiyo sasa mtu anaweza akapata shida kwanza kumeza vyakula vizito vile vigumu tuseme, lakini vyepesi vikawa vinapita. Alafu ikaenda ikazidi ikaenda hadi kwenye level mpaka vyakula vilaini kama hata maji yakawa yanashindwa kupita. Yes.
Okay.
Kwa hiyo hizo ndo dalili haswa za koo. Sasa inategemeana, kuna matatizo mengine ambayo labda kama ni kisababishi ni labda kilichosababisha mpaka unapata shida hiyo, kinaweza kikaambatana na dalili nyingine, kwa mfano maumivu.
Mm. Mm. Okay.
Yes.
Sawa, na hiyo ina uhusiano wowote na sauti, kola sauti labda inaweza ikamwathiri mtu kwa sababu tunaona hii sauti yake imebadilika kidogo. Unahisi labda vina uhusiano vikasababisha mtu akapoteza sauti kwa namna hiyo au kuna kitu kingine kinachangia?
Kuna uhusiano. Kwa kesi yake nafikiri sauti imeanza kupotea haswa baada ya surgery, baada ya operation.
Mm. Mm.
Na operation aliyofanya kwa mfano kama kwa kesi kama ya msanii Ommy Dimpoz,
Mm.
ni operation kubwa kubwa na ni kubwa sana tu, na ina complications zake nyingi, na ile structure walioifanyia operation, maana yake amefanyiwa nafikiri replacement, sijajua exactly, lakini nafikiri amemfanyia replacement surgery, yani wanaondoa ile esophagus ile wana connect na kitu kingine, na tujui sasa aidha wameondoa yote ama wameondoa part hiyo, anajua yeye na madaktari wake, ndio.
Mm. Mm.
Lakini huwa hazipo hizo kwamba inaweza kaondolewa nusu kipisi cha ama yote ikaondolewa.
Mm.
Sasa na tunavyojua kwamba ile structure ya chakula iko karibiana sana na structure ya tunasema vocal cord ama mfuko wa sauti, si ndio? Ndo viko karibu sana. Kwa hiyo ukifanya operation yoyote ya kifua, mara nyingi kuna uwezekano ukainterfere kwenye mfuko wa sauti au ile vocal cord, yes.
Okay.
Na sababu zinaweza kuwa nyingi. Inaweza kawa labda kutokana na ile, unajua ukishafanya operation, unajua ni surgery, ni
Mm.
unachana, unatumia visu, kwa hiyo inaweza ikavimba kutokana na zile nyama unavozigusagusa. Kwa hiyo ile vocal cord inaweza ikawa imeguswa guswa kidogo na yenyewe ikavimba, ikasababisha sauti kidogo kuleta shida, lakini baadaye inakuwa recovered.
Okay.
Au sometimes labda kama ikatokea bahati mbaya, kuna nerves chache zinaweza ukashangaa zikawa zikaguswa, nerves ambazo zinapeleka ile mishipa ya fahamu kwenye kifuko cha sauti, vocal nerve au laryngeal nerve, zinaweza zikaguswa na zenyewe zikaleta shida kwenye sauti, yes.
Okay.
Kwa hiyo kwa kesi kama ya Ommy Dimpoz, yes, sauti ni kitu cha kawaida sana kwenye surgery kama ile kupata shida, yes, na ina uwezekano wa kurecover, lakini kwa kesi yake inaweza ikachukua muda mrefu kidogo.
Mm. Mm. Kama muda gani yani?
Kwa surgeries kama ile angalau mwaka inaweza ikachukua kwa sauti yake kuja kukaa stable.
Okay. Mm. Na itarudi kama awali.
Yes, lakini you never know kwa sababu sisi kwa tuna 100%.
Mm.
Yes, lakini na inaweza ikarudi kama awali au na inaweza sasa hapo itategemea na surgery yenyewe.
Mm.
Kama kulikuwa hamna mistake yoyote iliyofanyika inaweza ikarudi kama awali. Lakini sasa labda kama kulikuwa na mistake yoyote ambayo hatuombei, lakini hizo zipo, inaweza ikawa labda kuna mistake, labda kuna kitu wakati wa kufanya repair ile wakagusa ambayo ikaleta inaitwa tunasema vocal inakuwa paralyzed, inaweza kumletea shida.
Okay. Mm. Okay.
Yes. Lakini sauti inaweza kurudi kwa kama awali, na vile vile anaweza akahitaji labda kuna mazoezi ya sauti, anaweza akafanyiwa mazoezi ya sauti hapo baadaye, akisha recover full sauti inaweza ikarudi.
Mm. Okay, sawa. Kuna kitu kingine labda cha kuongezea hapo hapo. Ye sasa sauti itarudi. Nyinyi kitaalamu mnashauri mtu kama huyu ambaye sasa yeye anafanya mziki, japo mwingine anaweza kaa afanye mziki lakini anafanya mziki, anaimba, anatumia nguvu nyingi. Mnashauri labda akishapona anaweza kufaa kurudi kuendelea na kazi kama ile ile ya kuimba na haitamletea shida tena? Na kuna tahadhari yoyote mnaitoa kwenye vinywaji au aina ya vyakula kula ili kutokuharibu ule mfumo mpya ambao amekuwa amewekewa?
Yes, kuna tahadhari sasa hivi of course atakuwa ameshaambiwa mtu ye mwenyewe na hata kwa watu wengine tu, kwa sababu ile operation ni kubwa kama nilivyokuambia, sio ndogo na ni structure zimebadilika.
Mm. Mm.
Yes, kwa hiyo kuna hata ulaji wake utakuwa saizi ni mdogo, sio kama awali, ndio maana hata unaona hata uzito wake kidogo umepungua.
Mm.
Yes, kwa hiyo ni vitu vya Kawaida kama hivyo kutokea, na itachukua muda kwa yeye mpaka kuja kuwa full, lakini baadaye Mungu akimsaidia anaweza akarecover akaendelea na shughuli zake kama kawaida.